Serikali imeiagiza bodi mpya ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC kuhakikisha utekelezaji wa sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi unafanyika kwa vitendo na inaleta manufaa kwa wananchi. Akizindua bodi hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama amesema bodi inapaswa kuhakikisha sera hiyo inatekelezwa katika taasisi zote za umma na binafsi.
Na yako maeneo ambayo tunafikiri kwamba ni lazima wayatizame kwa jicho la umuhimu wa pekee. Kwa mfano, sasa hivi nchi yetu tunaingia katika uchumi wa viwanda, na tukiingia katika uchumi wa viwanda ina maana tutakuwa na wawekezaji wengi watakaokuja kutoka nje ya nchi. Lakini sisi tunafikiri kwamba huko tunakokwenda tuangalie ni namna gani Watanzania na wao wanaweza kupata nafasi ya kushiriki katika uwekezaji huo mkubwa ambao tunauona kwamba sasa unakuja, na hasa kwenye uchumi wa viwanda.
Naye mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. John Jingu amesema bodi yake imedhamiria kuchochea utekelezaji wa sera hiyo katika ngazi zote za uchumi ili Tanzania iweze kufikia nchi ya uchumi wa kati ifikapo 2025.
Nachoweza kukuahidi Mheshimiwa Waziri ni kwamba tutatumia hizi nyenzo katika kutekeleza wajibu wetu kwa nguvu na uwezo wetu wote, kwa maarifa yetu yote, kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu.
Wafanya